Kwenye hili la Rick Ross mpaka Hamisa Mobetto mwenyewe thank you amedua. Yani hii haya ni matumizi ya pesa yale ambayo yako kiwango cha juu sana, level ya mwisho. Hawa ndio mabebe. Ukisikia mubaba umempata mubaba, unampata kama Rick Ross. Sasa I don't know, lakini nimekubaliana pia na kile ambacho mashabiki mnakiandika kupitia kwenye peji ya Hamisa Mobetto. Kuna mmoja anasema da, ningekuwa Hamisa mie kwa Rick Ross nisingesubiri hata angesema tuachane, ningesema we mzee, mimi hapa sing'oki hata iweje iweje. Jamaa anatumia pesa mpaka wanasema sio poa, lakini sometimes pia hizi pesa bana ukiziendekeza sana, muda mwingine furahia vipesa vyako vidogo vidogo tu. Rick Ross licha ya kumtambulisha juzi kati mpenzi wake na watu wakasema pole mingi zimwendee Mobetto, lakini mashabiki wengi leo wamemjia juu Hamisa Mobetto kwamba ilikuwaje mpaka ukapoteza bahati na connection ya taifa kiasi hiki. Hamisa bana alikuwa hajui kama yeye ndiyo kaleta connection ya taifa. Watu walikuwa wanategemea mengi sana hapa kwa Rick Ross pamoja na Hamisa, ikiwemo pia Rick Ross kuinvest Bongo kwa sababu tu ya kumeet na Hamisa Mobetto. Na mimi nakumbuka yapo hii aliwahi kuzungumza pia Rick Ross kwamba ana mpango huo wa kuja Tanzania lakini kuinvest pia, na nakumbuka moja kati ya jambo mara wengi tulikuwa tunadhani Rick Ross atalifanya ilikuwa ni pamoja na kujenga nafikiri hoteli ya kimataifa ya kifahari. Mwanetu angejenga hoteli hapo nafikiri ingekuwaje? Ingekuwa kinyonge kweli. Lakini ukizingatia pia na pesa ya wenzetu ilivyo juu kule Marekani, sijui biashara hiyo Bongo ingekuwaje hapa. Tungelala usiku mmoja kwa 1B. Huyo ni Rick Ross na haya ndiyo maajabu ambayo ameyafanya Rick Ross. Utayasikiliza kupitia hapa Hot Chamber. Moja kati ya maajabu yake Rick Ross bana ni pamoja na yeye kubomoa mjengo wake huko Marekani ambao aliununua takriban milioni 88 za Kitanzania, bilioni 88 kwa mradhi. Ai, sasa unaijua B kweli wewe? Bana, mwanetu alinunua mjengo, huu mjengo wake una hiyo thamani ya bilioni 88. Sasa wanadhani kwa nini Rick Ross ameamua kuubomoa mjengo huu? Wakati anaubomoa unaweza ukaria, yani we mwenzangu na mimi pango pakavu unaweza ukaria ukiutazama, kwa sababu thamani zinazobomolewa pia kwenye mjengo huu nafikiri wezi watakuwa wengi sana, kwa sababu bado vitu vya thamani vipo imara, though vinavunjwa. Sasa ukitazama hizi zote zinatolewa hapa, kwa maana vitatolewa na inaanza kujengwa nyumba mpya ambayo anataka kuijenga sasa hivi. So just imagine, yani una ndio maana kuna washikaji huwa wanasema usitambe sana na usitambe sana eti una pesa una nini. Cause tunaona kwa mfano nyumba ambazo washikaji zetu hapa Bongo wanatutambia nazo hawa artist wetu, afu ukija kuzingatia au ukija kulinganisha na mijengo ambayo wanaimiliki wenzetu, just imagine leo Rick Ross anabomoa huu mjengo wenye gharama takriban bilioni 88. Sio unanielewa kweli wewe? Bilioni 88. Mwanetu kaamua kuubomoa halafu anauanza upya. Yaani sijui unanielewa kweli. Bilioni 88 za KTZA hizo hapo. Rick Ross kaamua kuubomoa mjengo huo, na lengo la kufanya hivyo ni kutaka kuanza upya ujenzi wa kasiri yake anayoitaka mwenyewe. Moja kati ya sababu kubwa iliyopelekea pia Rick Ross kufanya ubomoaji wa mjengo huo ni kwa sababu huu mjengo aliununua lakini hakuulizishwa. Unajua, unaponunua mjengo unakuwa haukupi raha ile ambayo wewe unaitaka. Yaani kuna vitu vinakuwa vimewekwa ambavyo ilikuwa sio lengo lako. Ndio maana ukimsikiliza mtu kama Diamond Platnumz anasema atatumia muda mrefu kidogo kuijenga nyumba yake kwa sababu anahitaji iwe na vitu vingi sana ambavyo kama angenunua nyumba asingevikuta. Taka nyumba iwe na uwanja wa mpira, maybe sio uwanja mmoja. Sasa nataka viwanja vingi. I don't know kama na mpira wa miguu ndani. Sasa hapo tutakuwa tunaenda kukodi uwanja. Simba na Yanga mjipange, kwa sababu nyinyi mmefeli bana kuwa na uwanja mpaka leo, kwa mtakuwa mnakodi kwa Simba pale. Simba la Masimba Dangote, kwa sababu ni Simba basi Simba mtakuwa mnachukua bure, ila Yanga watakuwa wanatoa hela. Huyo ni Rick Ross amefanya hivyo, jumba lake limebomolewa, kasiri wanaita hivyo. I don't know hili neno kasiri huwa lina maana gani huko ndani mtu anaposema kasiri. Kasiri sijui nini maana ya kasiri, lakini nadhani ni jumba likubwa. Kiswahili hiki kasiri, niko na kasiri langu.
Nijuze pia kama unaishi kwenye kasiri lako. Kuna watu wana kasiri lina godoro tu na ndoo moja na jiko la gesi pembeni. Hilo kasiri. Kuna kasiri na kasiri. Sote tunaishi kwenye kasiri kadogodogo tu. Mimi naitwa Samba, see you next time.